Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me williamnjugunanational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. So today we'll be talking about the story that have been trending on the social media, that is kwa runinga kila mahali, ambao ni story ambayo ni ya gavana wa kaunti ya Kiambu, the former governor. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amepatikana na hatia ya makosa ya ufisadi kuhusiana na utoaji wa kandarasi ya barabara ya 588 million kwa njia isiyo halali. Mahakama ya Milimani ya Kupambana na Ufisadi imebaini kuwa Waititu alipokea zaidi ya 25.6 million kutoka kwa kampuni ya Testimony ya Enterprise Limited kupitia biashara yake binafsi wakati alipokuwa gavana wa Kiambu. Pia mkewe SusanWangari amepatikana na hatia kwa kushiriki katika mpango huo wa ufisadi. Hukumu yao itatolewa Alhamisi Februari 13, 2025, ambapo wanakabiliwa na adhabu kali ikiwa ni pamoja na faini kubwa, kifungo gerezani, kutaifishwa kwa mali zisizopatikana kwa njia ya ufisadi na kupigwa marufuku kushikilia mali ya umma. Unadhani ni hatua sahihi kwa vita dhidi ya ufisadi nchini Kenya? Unadhani ni hatua sahihi kwa vita dhidi ya ufisadi Kenya? Toa maoni yako hapa chini, atueleze maoni yako ni yapi. Lakini mjadala ambao umekuwa kwenye mtandao, sababu Wakenya wao huwa na maoni tofauti tofauti. Kwa sababu wengine wanasema ni revenge, wanasema yani ni it's a payback. Unajua politics is a dirty game, kwa sababu maswali ni mbona ni mambo ambayo yalifanyika kitambo, mbona saa hizi ndio wameweza kuifuatilia, mbona saa hizi ndio wameanza kufuatiliwa, kupelekwa kotini na mambo mengine? Mbona hiyo wakati walipofanya hayo makosa hawakuweza kuchukuliwa hatua? Kwa nini saa hii? Ni mchezo wa kulipishana kisasi ama ni nini inaendelea? Maoni yako ni yapi? Toa maoni hapo chini. Let us know your views. And don't forget to subscribe so that you will never miss any of our video. But for now, cheers.